Naam, tunaendelea pale ambapo tuliishia kuhusiana na kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo imefanyika leo mahakamani tarehe 15. Shahidi aliendelea kwa kusema Luteni Dennis alieleza Mbowe amemfanya Halfani Bwire kuwa mlinzi wake. Huyu alikuwa komando aliyefukuzwa kazi kutokana na wizi wa mafuta wa Standard Gauge. Moses Lijemje alifukuzwa komando kwa makosa ya kinidhamu. Baadaye nilimwelekeza Swila afungue jalada la kijinai. Ikumbuka kwamba shahidi wa kwanza ni RPC wa Kinondoni ambapo ameendelea na ushahidi wake. Shahidi huyo ameendelea kwa kusema ikafunguliwa kesi ya kula njama ya kutekeleza matendo ya kigaidi. Wakili wa serikali anauliza ilifunguliwa wapi? Shahidi anasema polisi Central Dar es Salaam. Jaji anasema ulifungua kesi gani? Shahidi anasema kula njama ya kutenda vitendo vya kigaidi. Wakili wa serikali anasema ACP Kingai, unasema ulimuelekeza Inspekta Swila kufungua jalada la kesi ya kula njama ya kutekeleza matendo ya kigaidi. Kwa nini? Shahidi anaendelea kusema nature ya makosa yenyewe yangeweza kufanywa, yangeweza kuleta madhara kwa Mtanzania haswa katika kipindi tulichokuwepo. Wakili wa serikali anasema baadaye nini kilifuata? Shahidi anaendelea kwa kusema tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2020 nilienda kukutana na Luteni Dennis Urio. Aliniambia kwamba alishapata tena vijana wawili na amewaunganisha na Freeman Mbowe. Akanitajia majina yao ni Adam Kasekwa maarufu Adamo na Muhammad. Jaji anasema endelea. Wakili wa serikali anasema baada ya taarifa nini kiliendelea? Shahidi anaendelea kwa kusema alinieleza tayari vijana wamefika Moshi. Jaji anasema elezea vijana wapi, wote wanne au wawili wa mwisho? Shahidi anasema asante mheshimiwa, aliniambia vijana watatu kati ya hao wanne. Wakili wa serikali anauliza tarehe ngapi? Shahidi anasema tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Wakili wa serikali anasema akina nani hao Luteni Dennis Urio aliyokueleza wamefika tayari Moshi? Shahidi anasema ni Muhammad A. Lingwenya, Adam Kusekwa na Moses Lijenga. Wakili wa serikali anasema eleza walikuwa wamefika kwa mazumuni gani? Shahidi anaendelea kwa kusema watu hao walikuwa wamefika wilaya ya Moshi na walikuwa wamekusudia kumzuru Lengai Ole Sabaya ambaye kwa kipindi kile alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Wakili wa serikali anauliza baada ya kupokea taarifa hiyo ulichukua hatua gani? Shahidi anaendelea kwa kusema niliwasiliana na DCI nikamfahamisha, na baada ya kumfahamisha alinielekeza niunde timu itakayofanya ufuatiliaji na hatimaye kuwakamata watu hao kabla hawajafanya madhara yoyote kwa muhusika. Nilimtafuta ASP wa polisi ambaye sasa ni mkuu wa upelelezi Arumeru Jumanne. Shahidi mwingine ni Inspector Mahita, Detective Corporal Francis, Detective Constable Goodluck na dereva wangu Constable Aziz. Tulianza kuweka miundombinu ya kuwakamata watuhumiwa kabla hawajafanya madhara yoyote. Wakili wa serikali anauliza elezea ulifanya nini baada ya ufuatiliaji huo? Shahidi anasema siku ya Jumanne nilielekea Moshi ambapo hao watuhumiwa walikuwa wapo na kwamba jioni ile tulianza kufanya ufuatiliaji wa hao watuhumiwa kwa ajili ya kuwakamata. Baada ya mawasiliano na wasoro wetu tuliahirisha zoezi na usiku ule tukawa tumelala Moshi. Shahidi anaendelea kwa kusema asubuhi ya tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2020 tuliamka na kuweka miundombinu na wasili wetu kwa ajili ya ufuatiliaji. Tulipata taarifa kuwa watuhumiwa wapo maeneo ya Lao Moshi. Wakili wa serikali baada ya kupata taarifa hiyo ulichukua hatua gani? Shahidi anaendelea kwa kusema tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambapo ni Adam Kusekwa na Mohamed Lingwenya. Wakati tumewakamata tumewaweka chini ya ulinzi Nilimwelekeza ICP Jumanne awapekue maungoni. Adam Kusekwa alivyopekuliwa alipatikana na pisto moja aina ya Leven iliyokuwa na namba 53A 5340. Shahidi anaendelea, pia alikutwa na risasi tatu. Alikuwa na kete 58 za heroin, madawa ya kulevya. Mohamed Kingwenya alikuwa na kete 25 za madawa ya kulevya. Wakili wa serikali anauliza, eleza upekuzi huu ulifanyika mbele ya nani? Shahidi anasema ulifanyika pale pale mbele ya mashahidi. Shahidi anaendelea kwa kusema, mmoja namkumbuka anaitwa Anita na mwingine anaitwa Esther. Baada ya kujaza hati ya kuchukua vitu, tuliwachukua watuhumiwa wale mashahidi hadi kituo cha polisi mjini kati, eneo la Lau lilikuwa sio rafiki. Jaji anasema spelling za eneo hilo ni zipi? Shahidi anasema ni Lao. Jaji anasema mwanzo tulikuwa tunasikia Lau, kwa hiyo ni Lau na sio Lao. Shahidi anasema Lao madukani. Baada ya kufika ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Kilimanjaro, nilimwachia Jumanne aendelee kufanya mahojiano.